Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amezinyoshea kidole baadhi ya kampuni za makandarasi wazawa zinazoshindwa kutekeleza miradi na tenda za ujenzi wanazopewa kwa weledi na kwa mujibu wa mikataba na kuanza kuwazungusha waliowapa kazi, ambapo kitendo hicho kinaharibu taswira ya makampuni ya makandarasi wageni nchini. Bashungwa ametoa onyo hilo Septemba 4 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali kujadili masuala ya mazingira katika utekelezaji wa miundombinu nchini.
Hapa tunazungumzia green infrastructure, na nimesema tukizungumzia infrastructure tusiwe nalo katika definition yake kwa kufikiria barabara, madaraja, reli na mambo mengine ya aina hiyo, bandari. Hata kwenye kanuni za majenzi ya majengo ni sehemu pia. Na ukienda nchi za nje, zile nchi ambazo ziko advanced, unaweza ukaangalia hata architectural design ya jengo inakuwa tayari imesha consider matumizi ya madogo ya nishati kama ni ya umeme, ili kwa kiasi inavyowezekana jengo liweze kutumia hali ya hewa ya siku hiyo katika kupunguza matumizi ya umeme ambao ni pollutant. Kwa hiyo tusijikite tu kwenye barabara, madaraja, reli, bandari, hata engineers na consultants na contractors ambao mko kwenye building industry, pia meseji hii inawahusu. Lakini vile vile kwa vile regulatory body ya makandarasi ambao mnafanya ujenzi wa majengo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, CRB ndio inasimamia. Nimeona nitumie jukwaa hili kutoa onyo na wito kwa contractors ambao mko kwenye subsector ya kujenga majengo commercial na residential, kusimamia na kuheshimu professionalism ya taaluma zenu. Ninayo miradi ambayo nimeletewa ya majengo, ujenzi wa majengo, na bahati nzuri dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwezesha wakandarasi wazawa, upande wa Wizara ya Ujenzi tumesharekebisha masharti ya kutoa fursa zaidi kwa wakandarasi wazawa. Ninawaomba sana, kabla hatujawachukulia hatua, mjirekebishe wale makandarasi ambao mnachukua tenda za majengo, lakini pale tu unaposaini mkataba uswahili unaanza, mpaka client wako anajiuliza kwamba hivi hawa ndo wazawa ambao serikali inawatengenezea uwanja wa kuongeza fursa maradufu. Sasa niwaombe sana contractors ambao mko kwenye buildings mnafanya vizuri, msikubali wachache wakawaharibia. Ipo miradi kwenye mikoa mbalimbali, contractors, local contractors wetu wamepewa kazi, lakini clients wanapata changamoto kubwa kwa sababu ya uswahili swahili, yaani kushindwa kusimamia mradi. Unapewa advance payment na mteja, wewe baadaye advance payment kuipeleka kwenye jengo ukamilishe uraise certificate, wewe unachukua hiyo advance payment unapeleka kwenye matumizi mengine, na matokeo yake kwenye ule mradi unakuwa mswahili, unakuwa unprofessional. Kwa hiyo nimwagize registrar wa CRB nianze kuona hatua zinachukuliwa kwa makandarasi kwenye eneo la ujenzi wa majengo ambao ni makanjanja. Nataka kuona hatua zinachukuliwa. Sifa ya wachache isiwaharibie.
Na nimeomba nipate orodha za makampuni hizo. Kuna wateja wamekuja, nimeagiza uchunguzi ufanyike, lakini CRB nataka kuona hatua zinachukuliwa. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila ninapopata fursa kwenye majukwaa kama haya, tumekuwa tukielezea namna tulivyolegeza masharti kuwawekea mazingira wezeshi makandarasi wa ndani kwenye barabara, lakini vile vile hata kwenye ujenzi wa majengo, kwa sababu yote haya yanasimamiwa na ERB pamoja na CRB. Na ukienda hata kwenye barabara au umeenda kwenye majengo, nyuma yake kwenye kampuni ni engineers. Kwa hata wahandisi na QS na architects, lindeni taaluma yenu kwa wivu mkubwa sana. Tushirikiane kushughulika na wale wachache ambao wanachafua heshima ya taaluma ya uhandisi, heshima ya taaluma ya architects na heshima ya taaluma ya quantity surveyors. Tushirikiane. Na nimeagiza CRB na ERB, sheria zetu kama ziko wiki katika swala la kuregulate, basi wazilete wizarani, tuzifanyie marekebisho, tuzipeleke bungeni ili kuweza kuhakikisha tunasimamia sekta hii na dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kuweka mazingira wezeshi ya kuwasaidia wahandisi, QS na architects, miradi mingi ndani ya nchi yetu iweze kufanywa na nyinyi ambao tunawategemea kama Watanzania wenzetu. Sasa msi abuse hii fursa nzuri ambayo na mazingira mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuiweka, msi abuse. Nawaomba sana. Nizungumzie miradi michache ambayo ni mikubwa lakini utekelezaji wake tumezingatia green infrastructure kama ambavyo mkutano huu utajadili. Ukiangalia usanifu na ujenzi wa miradi ya BRT ni moja ya miradi vielelezo ambayo tunaendelea kuwa wabunifu kuhakikisha uendeshaji wa miradi ya BRT, miradi hii ya barabara za mwendo kasi pamoja na mabasi. Kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI zipo jitihada kubwa zinafanyika kutoa mabasi kwenye kutumia mafuta kwa maana ya diesel kwenda kutumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaangalia Tanzania tunafanya nini, mradi wa BRT ni moja ya miradi vielelezo namna ambavyo tunaangalia mahitaji ya maendeleo ya watu kiuchumi. Katika kutimiza hilo pia tuna adapti na kuzingatia kanuni za kupunguza mambo ya greenhouse gas emissions.
Hii ilikuwa ni summit ambayo ilikutanisha wadau wa namna hiyo kuweza kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo sera zetu, lakini pia sheria ambazo zimeshatoka kwenye sera zimekuwa ni sheria, lakini pia mienendo yetu, teknolojia na mambo mbalimbali, jinsi gani anaweza kutransform hii sekta ya ujenzi ikaweza kuwa na mchango chanya badala ya michango hasi katika mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa ni hivyo, tumekuwa na summit hii siku hii ya leo.